Na. Kuna vilio vingi umelia vilihitaji kusimama tu kwa neno.
Many cries wanted you to stand with the world.
Kuna mifungo mingi uliingia haikuhitaji mifungo, ilihitaji kutamka neno.
There are a lot of fasting only needed to speak a word.
Mengine ulienda kujaribiwa ulipotoka tu ibadani ukawa umeyasahau, ukaishia hapo.
Some of you are tempted and forgot.
Yalihitaji ukiri kile Mungu alichosema.
They need you to proclaim what God has said.
Na ujue, uwe na uhakika Mungu hakupi mitihani ili ufeli.
And be sure, God does not give you tests for you to fail.
Sio lengo lake. Sio lengo lake. Lengo lake ni kukujua umeelewa.
Not His aim is for you to see if you understand.
Mungu haachii mitihani ili watu washindwe.
God does not release temptation for people to fail.
Kwa sababu Mungu si Mungu wa hila.
God is not a God of deception.
Anakuachia mtihani, anategemea ya kwamba umeelewa.
When he releases a temptation, he expects you understand.
Na huu mtihani ni umthibitishie shetani wewe ni wa upande wake, ni wa upande wa Mungu.
And this test, you have to confirm to Satan that you belong to God.
How many times we disappoint God?
Mara ngapi unaendelea kumkausha Mungu?
How many times we fail him?
Mara ngapi tunamhuzunisha Mungu?
Anaangalia anasema umefunga siku kweli zote ulizofunga.
God said you have fasted all these days.
Lakini mwanangu, kinachokushinda wewe ni kusimama sawa sawa na neno langu.
But my child, what to fail is to stand according to my word.
Ni kweli umetafuta kila mtumishi na kila mtu amekuwekea mikono, lakini kinachokushinda wewe si kwamba huna Mungu, si kwamba siko na wewe, si kwamba sikusikii.
Truly you sought ministers, and everyone lay hands on you. But what you fail, not don't have God, not I'm not with you, not I don't hear you.
Shida yako ni kwamba haujakaa sawa sawa na neno langu.
Your problem is you are not aligned with my word.
Sasa shetani akikuletea majaribu, mvua zikija, dhoruba zikija, mashaka yakija, kazi yako ni kulia tu, unajificha, unalia.
So Satan bring you temptation. Rain come, storm come, worries come. Your work is only to cry. You hide yourself there.
Shetani anaweza kushambulia usiwe karibu na neno la Mungu.
Satan can attack you to be away from the word of God.
Unashindwa kusoma neno, unashindwa kutafakari neno, na wewe unaona kama ni kitu cha kawaida.
You can't read the word. You fail to meditate and think it's normal.
Nisikilize nikupe siri.
Listen, give the secret.
Shetani anaandaa urahisi wa kukushambulia.
Secret prepares a way simple to attack you.
Kuna vitu havihitaji maombi, kuna vitu vinahitaji neno lililoko ndani yako.
There are things don't need prayers. There are things need the word inside of you.
Hata kama unaomba lazima ufungamane na neno.
Even if you pray, you must be connected with the word.